Na kichwa cha ujumbe wa leo, Yesu ni mponyaji mkuu. Yesu ni mponyaji mkuu. Naenda kuzungumzia habari ya uponyaji wa mwili na nafsi, maana Yesu yeye anaponya nafsi na anaponya mwili, vyote yeye ndiye mponyaji mkuu. Kwa upande mwingine tunaweza tukamwita mkemia mkuu ama mganga mkuu, maana ana tiba zote mbili, ana tiba ya mwilini na ana tiba ya rohoni. Hakuna mwingine chini ya jua anayeweza kuponya mwanadamu roho, nafsi na mwili. Yesu ndiye peke yake aliyekabidhiwa mamlaka haya na Baba yake mbinguni, na akaja katika uungu wote wa mbinguni na akafanya mambo haya. Tumeona akifufua kina Lazaro, tumeona akiponya watu wengi, na hata sisi wenyewe katika kuhubiri kwetu tumeshuhudia wahubiri waliotutangulia wakiponya magonjwa mbalimbali. Tumeshuhudia watu wakienda kwa mikutano wakiwa na wheelchair wakarudi nyumbani wakitembea. Tumeona wengi wakienda wakiwa vipofu na wakarudi kuona tena. Tumeona wengi waliokuwa matasa. Matasa. Kwanza mimi hiyo neema ya kufungua matumbo ya wanawake niko nayo. Mwanamke aliyetasa aje kwangu, neema ninayo kabisa, nimepewa na Mungu. Hiyo neema kabisa ya kufungua tumbo la mwanamke hata kama aliyewahi zaa na madaktari wamemwambia hawezi akazaa, hiyo neema nina hakika ninayo, kwa sababu nimeshuhudia katika huduma yangu wanawake wakifunguliwa tumbo zao na wanapata watoto. Kwa hivyo Yesu ni mponyaji mkuu, na kila anayehubiri kwa jina lake yeye anafanikiwa sana kutenda miujiza na ishara. Na ndiyo maana tuliona wengi kama akina Reinhard Bonnke, akina Benny Hinn, akina Kathryn Kuhlman na wahubiri wengi waliotangulia zamani zile walitembea katika nguvu na uwezo na uponyaji, na waliponya maisha ya watu wengi, walifanya maajabu, walifanya ishara. Nikiangalia Biblia tunaona mitume nao pia wakiponya kwa jina la Yesu. Hakuna chochote kinachoshindikana ndani ya jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Yesu anaponya hata chakula kikiwa na dawa, kikiwa na minyoo, na unapona kabisa. Hakuna chochote jina ile aliwezi likafanya. Ili jina ni kubwa na halijawahi onekana jina lingine la aina hii lenye kuponya magonjwa, lenye kuponya madhara, lenye kuangamiza kabisa kazi ya shetani, lenye kuponya kila kitu ambacho kinahitaji mwanadamu aponywe kwa jina la Yesu, na mtu aseme amen. Kwa hivyo leo naongea habari ya Yesu ndiye mponyaji mkuu. Yesu ndiye mponyaji mkuu. Yesu ndiye anayeweza mambo yote. Yesu ndiye anayetenda mambo yote, na Yesu ndiye anayebadilisha maisha ya mwanadamu katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Hebu tuangalie katika kitabu cha Marko 6. Marko 6 kuanzia mstari wa 53. Marko 6 kuanzia mstari wa 53, maandiko yasema hivi: hata walipokwisha kuvuka wakafika nchi ya Wagerasi, wakatia nanga. Mstari wa 54. Nao wakiisha kutoka mashuani, mara watu wakamtambua. Mara watu walimtambua, watu walimtambua. Mstari wa 55. Wakaenda mbio, wakazunguka nchi ile yote, wakaanza kuwachukua vitandani walio hawawezi kwenda kila mahali waliposikia kwamba yupo. Mstari wa 56. Na kila alikokwenda akiingia vijijini au mijini au masabani, Wakaweka wagonjwa sokoni, wakamsihi awaguse ng'aa pindo la vazi lake, nao wote waliomgusa walipona. Tunaona haya maandiko katika kitabu cha Marko. Yesu alienda kutembea kwa Wagenesareti na alikuwa juu ya mashua, na mashua walipofika kwa Wagenesareti, mashua ikatua nanga, na mashua ilipotua nanga, watu wakasikia na wakatambua ya kwamba Yesu ameingia katika nchi yao ya Wagenesareti, maana walihisi kusikia habari ya Yesu na matendo makuu aliyoyatenda. Na walipomtambua, maana walikuwa wakamtambua ni yeye ameshuka juu ya mashua. Kitu walichokifanya hawakungojea. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hawakungojea. Mstari wa 50 akasema kwamba wakaenda mbio, wakazunguka nchi ile, wakaanza kuwachukua vitandani walio hawawezi kwenda kila mahali waliposikia kwamba yupo. Yaani watu ile nchi walikuwa wanawajua. Kwa hivyo walichokifanya, walitoka mbio wakaenda kila mahali, wakachukua wagonjwa wote waliokuwa vitandani, waliokuwa hawawezi, wakabebwa katika vitanda vyao. Kila mahali waliposikia Yesu yupo, wakampelekea wagonjwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana, naomba tafadhali tu ibadani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Funga mkono wako, sema Yesu nisaidie, niwe ndani ya ibada. Haleluya. Wewe usiweze kushughulika na watoto, watoto wanyamazishwe. Tusikize kile Bwana anasema kwa ajili yetu. Bwana apewe sifa sana. Mama wakatembea kila mahali katika nchi ile, wakatafuta tafuta mahali kuna ugonjwa. Ina maana hata waliingia kwa nyumba ambazo asikuwa na ugonjwa, wakitafuta wagonjwa wapelekee Bwana Yesu, kwa sababu walijua Yesu ni mponyaji wa magonjwa na maradhi yote. Lakini kitu ambacho nampenda hapa ni kwamba Yesu yeye aliponya magonjwa na aliponya nafsi. Yeye uponyaji wake ulikuwa ni perfect kabisa. Yeye alikuwa ang'ang'ana mambo mengine, ndio maana wamemtambua na wakaenda kufanya vile vile kazi walipewa. Wakaanza kuchukua kila mahali wagonjwa, wakaanza kuchukua walio hawawezi, wakaanza kupata watu wenye mashida, wakamuletea. Imagine Yesu tu ameingia hapa kama vile mimi nimeingia hapa. Mungu amenipa neema ya kuponya magonjwa, amenipa neema ya kufungua matasa. Sasa nyinyi hapa kanisani saa hii mwanze kuzunguka huu mji mzima, wacha wale wanaosikia wanakuja, mkiwaambia jamani, sisi tumeona yale mtumishi wa Mungu anatenda kwa jina la Yesu. Sisi tumeshuhudia, tumeona akiponya watu. Mimi nilikuwa mgonjwa akaniponya, akaniambia nikapona, akaniombea nikapata maisha mazuri. Nilikuwa sina pesa, nilikuwa sina biashara, akaniambia nikapata. Nilipoingia kwa mtumishi tu pale kanisani, maisha yangu yamebadilika. Unatembea mitaani ukiambia wengine ni kitu gani kitatokea. Nataka nikuhakikishie kuna mabadiliko makubwa Mungu ataweka katika anga yako na katika maisha yako, na atakutumia kama chombo cha kupeleka habari njema. Hata mkienda mkiwaambia, jamani, njooni mumuone, wanapokuja kweli kulingana na vile umechochea mioyo yao, watakuja wakiwa na imani, wanakuja kuponya. Naomba Bwana akupe nguvu na neema, ukatangaze jina la Yesu mitaani, ukaambie watu, hakika huyu baba, huyu mtumishi wa Mungu anaponya kwa jina la Yesu. Jina la Yesu lina nguvu, jina la Yesu lina mamlaka, linabadilisha hali zote za mwanadamu. Every situation a human being go through, yaani kila hali ambayo mwanadamu anaipitia, nataka kukuhakikishia jioni ya leo, jina la Yesu linaponya. Na ndiyo sababu shetani analipinga kila itwapo leo, anajaribu kukuzuia wewe mwenyewe usiambie watu habari zake, usiambie majirani zako, Unakuja kanisani umejificha kwa sababu unaogopa kule kwenu utajulikana, utangazwe na umeshajua pale kuna Bwana. Nasema tabia mbaya, enda ukawaambie pale kuna Mungu, pale Yesu anatawala, jina lake linahubiriwa. Enda ukawaambie watu, maana Yesu hakika anapona. Sema amen. Walitangatanga katika ule mji wakitafuta tafuta wagonjwa ili waweze kuwaleta angalau Yesu apate kuwaponya. Na maandiko yanasema kwamba walikwenda kila mahali waliposikia kwamba yupo. Jamani, walikwenda kila mahali, walisikia yupo. Wakisikia kwa mahali fulani wanakimbia, wakisikia wakakimbizana na yeye ili wapeleke wagonjwa. Je, unaumwa wapi? Unaumwa nafsi? Unaumwa mahitaji ya mikononi? Watu wengi siku ya leo wamtafuta Yesu sababu ya pesa tu. Pesa zinaisha. Hata ukapatiwa bilioni 1 leo na kuambia itakwisha. Hata ukipatiwa dunia nzima na kuambia itakwisha. Hebu angalia vile dunia leo imejaa maji. Nilikuwa naangalia Kenya, nikaona Kenya imejaa maji, kila mahali ni maji, watu wanahangaika, watu wanateseka. Nikaangalia juzi kwa video moja hapa Dar es Salaam, hapa hapa tu karibu hapa, sio mbali sana. Oh my God, nikaona mitaa ni estate kubwa. Nimewahi pita pale nikapata mali hapa karibu na Tegeta Kunduchi, hayo maeneo yale ndani huko, nimewahi tembea pale nikatamani. Manyumba ni makubwa, manyumba ni mazuri. Wacha nikwambie, hapa Bagamoyo iko chini. Hebu tembea hayo maeneo uone matajiri waliojijengea nyumba. Nilipokuwa naangalia zile video, nikaona nyumba zimefunikwa mpaka rufu hasionekani. Nikasema my God, wamemwaga mabilioni ya pesa, lakini nyumba zimefunikwa. Nikaangalia Kenya, magorofa ya kila namna, watu wanatolewa na ndege kwa nyumba. Nikija nikwambie, hata ukipewa dunia yote itapita, lakini kuna kitu kimoja kitapita, jina la huyu Yesu halitapita milele. Hili jina limejaa neema, hili jina linaokoa. Likiingia ndani yako, hata mafuriko yakija yatakuacha umesimama, hata majaribu yakija yatakuacha umesimama, watu wakikukataa yatakuacha umesimama. Hili jina la Yesu ni ngome imara, mwenye haki akilikimbilia atakuwa salama. Natangaza yeyote anayetegemea Yesu hatawahi fika mwisho. Mtu wa Mungu aseme amen. Sema amen. Imagine, hata mimi nimeamka asubuhi kwangu, nilipokuwa natoka, nikatoka nikakuta nje ya geti yangu kuna kidimbwi cha maji. Kwa hivyo nikituma mguu lazima nikanyange maji ili niweze kutoka. Are we together? Pale nyumbani kwangu nje kwa geti nikakuta kuna kidimbwi cha maji. Sasa nikajiuliza, na Mungu angetaka kutuchukua usiku, si angetuchukua polepole tu, maana maji yanainuka polepole. Mlilala hakuna maji, mnakuta maji yamejaa kila mahali. Sasa wewe ni imagine, na kuambia afadhali kukaa na Yesu siku zote maisha yangu. Yeye anaponya nafsi. Wacha nikusekeze, hata ukafa maji ukiwa umeokoka, wewe hujakufa, mwili ndio umeanguka, ndio umeanguka mahala pake, lakini nafsi yako haitawahi kufa, maana Bwana Yesu ameikamata. Sema amen. Sema nafsi yangu, nafsi yangu iko mikononi mwa Yesu. Sema amen. Mpe Yesu makofi mazuri jamani. Hili sio jina la mzaha kama wengine wanavyodhania. Walipomtambua waliwaendea wagonjwa majirani, wakatangatanga kila mahali. Kanisa hatujengi ndini, tukijenga ndini tutaanguka chini. Tunajenga ufalme wa Bwana Yesu usiotikisika. Ufalme huo haujengwi kwa majengo kama haya. Nilikuwa naangalia kwa video nyingine kule Kenya, nikaona katika kijiji kimoja, nikahesabu karibu makanisa matano. Yale makanisa maji yamefika nusu. Imagine, maji yamefika nusu, na sisi tuko baharini. Saa hii maji yakiongezeka pale, ijapokuwa maandiko husema ya kwamba kina samaki huwa akipiti mipaka yake, lakini saa hii kikaongezeka kidogo tu kikapanda panda, Hata haka kakanisa kakafunikwa tu kakabaki hapo kamepotelea. Imagine sasa Mungu akuja saa hii. Sikiza nikuambie, kwa mamlaka ya jina la Yesu, usiangalie fedha, usiangalie dhahabu, usiangalie mumeo na mkeo na watoto, usiangalie mwili wako, muangalie Bwana Yesu, maana yeye ni dawa inatosha, inaponya nafsi na inaponya roho. Pokea neema katika jina la Yesu. Natangaza kuanzia sasa, kila mmoja anayemtegemea hautawahi aibika kamwe. Mungu aseme amen. Na mstari wa 56 akasema, na kila alikokwenda akiingia vijijini au mijini au mashambani, wakaweka wagonjwa sokoni, wakamsihi waguse ng'aa pindo la vazi lake, nao wote waliomgusa wakapona, katika jina la Yesu. Natangaza katika huduma hii na kuambia uponyaji unaoenda kushuka hautazuiliwa kwa jina la Yesu. Nitapita sokoni watu watapona. Nitapita mashambani watu watapona. Tutaingia nyumba kwa nyumba tuwatawe tuombee na watapona magonjwa yao. Natangaza kuanzia mkutano unaokuja, huo mmoja unaenda kupona kwa jina la Yesu. Waliwapelekea wagonjwa, wakapeleka wote waliokuwa hawezi, angalau waguse pindo la vazi lake. Natangaza kwa jina la Yesu, hata wewe atakayekugusa leo apone, atakayegusa nguo yangu apone magonjwa yake, maana nimebeba Bwana Yesu. Natangaza Yesu ni wa ajabu, akiwa ndani yako kila kitu kinabadilika. Ni nani ako tayari jioni ya leo? Bwana ingie ndani yake. Bwana anasema kuna upungufu wa watumishi, watumishi wa Mungu wamepungua. Bwana anatafuta watu wenye imani watakaopita katika upako wa Bwana, watakaopita katika neema ya Bwana. Watu wakiwaona sura zao wanapona tu, wakiona kutembea kwenu wanapona tu. Kama wana amani wanapata amani, kama wana furaha wanaipokea. Natangaza mimi niko, Bwana nitumie barabarani, Bwana nitumie mijini, Bwana nitumie mashambani, Bwana nitumie vijijini, niende nikaponye magonjwa, magonjwa ya rohoni, magonjwa ya mwilini, magonjwa ya biashara, magonjwa ya ndoa, magonjwa ya familia, magonjwa ya miji yote, magonjwa ya taifa Tanzania, magonjwa ya Kenya. Ninaenda kuponya katika jina la Yesu. Mtu wa Mungu asema amen. Hiyo ndio ilikuwa kazi ya Yesu, kuponya, na akapelekewa akaponya. Na kuanzia sasa hivi natangaza uponyaji kwa yeyote aliye mahali hapa katika jina la Yesu. Kama unaumwa mahali popote, pokea uponyaji wako. Kama tumbo linakuumanga, tumbo lako lipone. Kama miguu yako inakuumanga, miguu yako ipone. Kama unaumwa na usingizi unalala vizuri, pokea usingizi leo. Kama unaumwa na ugonjwa wa kukosa fedha, kuanzia leo natangaza kwa jina la Yesu, mikono yako ikamate fedha. Kama unaumwa na ugonjwa wa miguu usitembee leo na kung'oa ama umefungwa, utatembea kutafuta maisha yako kwa jina la Yesu. Kama umefungwa fikra zako leo na kutangazia uponyaji wa fikra kwa jina la Yesu. Yeyote amefungwa afunguliwe. Kama wewe ni mwanamke umefikishwa wakati wa kuolewa na uolewi, huwa ni ugonjwa. Leo ugonjwa na uamuru utoke kwa jina la Yesu. Ugonjwa wa kutopata kibali leo na uondoa. Pokea neema ya kuolewa. Hata kama uko na miaka 50 na una mwenza wako, natangaza kwa jina la Yesu, Bwana bado ana wanaume, akutumie wa kwako pia. Ukiwa na miaka na ile akutumie. Natangaza pokea. Yesu ni mponyaji mkuu. Nasema tena, Yesu ni mponyaji mkuu. Narudia tena, Yesu ni mponyaji mkuu katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe sana. Hebu tuangalie kitabu cha Marko 5:25. Marko 5:25. Nataka tuangalie kitu pale. Leo naachilia uponyaji. Maisha yako hayawezi yakawa ya kawaida.
Lazima Bwana Yesu aponye magonjwa yako yote, na kila chako kimeibiwa na Bwana Shetani, Bwana leo anakiachilia. Hebu tusome pamoja kitabu cha Marko 5 kuanzia mstari wa 25. Maandiko yasema hivi: na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimu vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Naam, alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi cha damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake ya kwamba nguvu zimemtoka, akageuka katika mkutano akasema, ni nani aliyenigusa? Wanafunzi wake wakamwambia, je, waona makutano wanavyosonga songa, nawe wasema ni nani aliyekugusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Akaja akamwangukia akasema kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Nenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Tunaona tena Yesu mponyaji mkuu ameenda katika eneo la Injili na amesongwa na watu wengi, na katika kule kusongwa Yesu akawa katikati ya watu. Watu ni wengi kupindukia, watu wamemsonga, lakini mwanamke mmoja akasema nitakwenda. Ila maandiko pale ndio yamesema kwamba huyu mwanamke alikuwa amegharamika sana kwa matabibu wengi. Sikiza kwa makini hapa. Alikuwa ameenda kutibiwa kwa matabibu. Matabibu yanapokuwa, ina maana kuna madaktari wa ukweli na kuna waganga wa kienyeji, wote ni wanatibu. Kwa hivyo alienda kwa waganga wa kienyeji, alienda kwa madaktari wa kawaida, na kila aliyesikia ni tabibu, yule mwanamke alienda kwake ili apate kutibiwa. Lakini aligharamika. Ukisikia Biblia kama kugharamika, aligharamika kweli kweli. Huyu mwanamke akawa amesikia habari ya Yesu, na aliposikia habari ya Yesu, huyu mwanamke hakupumzika. Alijua la kufanya kwanza, nitamwendea mimi huyo Yesu, sitakubali kuwa na msiba. Sikia nikwambie mpendwa, una msiba unakusonga hata sasa. Kuna msiba umebeba wewe na bado umeokoka tu na kanisani unakwenda, lakini kuna msiba hauondokangi akilini mwako, hauondokangi moyo nafsini mwako. Kuna msiba. Msiba ni kitu kibaya. Unafikiria msiba tu ni mtu aliyekufa tunaenda msibani. Msiba unaweza ukaubeba wa kwako wewe mwenyewe. Kuna msiba wa kukosa hela, kuna msiba wa kukosa kazi, ajira, kuna msiba wa kutolewa, kuna msiba wa kukosa marafiki, kuna msiba wa kukosa watoto, kuna msiba wa kukosa biashara kwenda vizuri. Misiba ni mbalimbali. Msiba sio tu aliyekufa, ya kwamba tuko na msiba. Huyu mwanamke alikuwa na msiba wake na alikuwa ameubeba yeye mwenyewe, na alikuwa anatembea na msiba wake kila mahali, alikuwa anatembea nao, na alikuwa anatembea na msiba wake kabisa, kila mahali anakwenda. Naomba kutulia tafadhali, miaka nywele madhabahuni hivi. Haleluya. Songa na mtoto pale nyuma kidogo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Weka mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu, nakataa misiba yote iliyokatalia kwa maisha yangu, kila msiba uliofunga nafsi yangu, biashara yangu, eneo langu la fedha, eneo langu la ndoa, leo kwa jina la Yesu huo msiba unafika mwisho. Mtu wa Mungu aseme amen. Sema amen. Maandiko yanasema ya kwamba alikuwa amegharamika kama vile wengi wenu mmegharamika.
Yeah. Hapa kuna watu wamegharamika kwa matabibu. Hapa kuna watu wametoa hela kwa matabibu, hapa kwa matabibu, kwa waganga wa kienyeji. Kuna watu wamegharamika kwa kweli kabisa, ya ukweli, wamegharamika kweli kabisa, wamegharamika kuhakikisha maisha yanaenda, lakini hayaendi. Umefanya biashara nyingi haziendi, umegharamika mpaka kupelekea waganga kuku, mbuzi, kondoo, umepigwa sale mwili mzima, hata hiyo kukata na wewe kukwa si ni uchungu? Nani amepigwa sale hapa? Ulisikia uchungu? Imagine kale kwa uchungu unasikianga kwa kujipendea mwenyewe. Anakuambia inama mgongo, inama namna hii. Unasikia kwa anakata mgongo. Anamunya, alafu analamba ile damu yako anaipaka dawa. Msiba huo, msiba wa kujitakia. Mwanamke akasema sasa mimi nimetibiwa nimeshindwa. Nimesikia. Oh my God, sema nimesikia. Sema nimesikia. Sema nimesikia. Yule mwanamke akasikia habari ya Yesu, akaenda ndani ya mkutano, akapita kinyume nyuma, akashika pindo la vazi la Yesu kama alivyojiambia. Na aliposhika pindo la vazi la Yesu, maandiko yasema ya kwamba yule mwanamke akapona. Mwanamke akasikia mwilini mwake msiba wake umemtoka. Nataka mtu dakika moja hapa, kamata pinde, fanya namna hii, kamata pinde la vazi la Yesu, sema misiba yangu yote napea Yesu. Mpe Yesu misiba yake, mpe Yesu msiba wake. Baba, nakupa misiba yangu yote, misiba ya ndoa, misiba ya biashara, misiba inayofuata huduma, misiba ya kila namna, ninampa Yesu, ninampa Yesu. Jioni ya leo hakutabaki msiba wowote unaona maisha yangu, misiba ya kukosa kuolewa, misiba ya kukosa kuoa, msiba wa kila namna. Leo tunampa Bwana Yesu. Bwana Yesu ni dawa. Mwanamke alimgusa akapona. Hata wewe mguse leo, biashara yako itapona, kazi yako itapona, ndoa yako itapona, magonjwa yako yatapona, chochote ambacho nataka Bwana atakuponya katika jina la Yesu. Mwana Mungu aliye hai, natangaza uponyaji, natangaza uponyaji katika taifa la Tanzania. Bwana, tuondolee misiba ya janga la njaa, janga la baba la maji na mvua inayonyesha, watu wasife tena. Kule Kenya wamekufa zaidi ya watu 70, Tanzania wanakufa, maeneo mbalimbali wanakufa kwa sababu ya janga la mvua. Huu ni msiba Baba, mvua imegeuka kuwa msiba katika dunia. Baba, nikiwa madhabahuni kama nabii wako, simamisha msiba huu. Kenya isiangamie, taifa isiangamie, Tanzania isiangamie, East Africa Baba na dunia. Tunakuhitaji Bwana. Mvua yako ni baraka, na mtu wa Mungu aseme amen. Yule mwanamke alipomgusa msiba wake ukakauka pale pale pale. Na msiba wake ulipokauka, nini kilifanyika? Yesu akasikia nguvu imemtoka. Yesu siku zote nguvu yake haikwishi, lakini nguvu hii ilikuwa kubwa. Maana maandiko sema ya kwamba yule mwanamke aliteseka kwa matabibu wengi kwa muda wa miaka 12. Imagine miaka 12 damu haisimami katika mwili wa mwanadamu, na ametibiwa kila mahali na haponi. Lakini alipogusa Yesu, mwanamke damu yake ikakauka pale pale pale. Je, ni msiba gani uko nao Yesu ameshindwa? Ni msiba gani uko nao Yesu amelemewa? Ni msiba gani uko nao Yesu anakataa kukuponya? Ni kukataa ama ni wewe hujaamini? Maana Yesu alipouliza swali, ni nani amenigusa? Wanafunzi wake wakamwambia, Bwana, mkutano umekusonga, sasa unaulizaje maswali kama haya? Yesu akasema, hapana, ni mtu amenigusa na kuna nguvu imenitoka. Yesu akawa anaangalia pande hii, anaangalia pande hii, na akijua kabisa kuna mtu amepona pale, na ni kitu kikubwa sana. Yesu alipoangalia yule mwanamke akashikwa na hofu ndani yake. Ile hofu ilipomwingia, ndipo akaanguka miguuni pake, akamwambia, Bwana, ni mimi nimekugusa. Yesu alifurahi moyoni mwake, akamwambia, binti, imani yako Ponya. Enenda nyumbani kwa amani, usiwe na msiba wako tena, ule msiba ukawa umeondolewa. Je, ni misiba mingapi inatesa maisha yako mama? Na bado wewe ni mtu wa dini, wewe ni mtu wa kanisa, watoto wako mambo hayaendi, masomo yao hayaendi, maisha yako hayaendi. Ulikuwa juu hapa, sasa uko pale chini, umetoroka mpaka maisha yako hayakai vizuri kwa sababu ya misiba. Watu wengi wana misiba mbalimbali, kila mtu alikuwa na msiba kwake. Huyu mwanamke alikuwa na msiba wa magonjwa. Nataka nikuambie, hata kama hakuwa ameokoka, kupitia uponyaji wa namna hii lazima angemkiri Bwana Yesu. Hata kama hakuwa anaamini Yesu, kupitia uponyaji wa namna hii nakwambia Yesu atamponya. Natangaza kwa madhabahu hii jioni ya leo, yeyote aliye na msiba na msiba wake umemlemea, Yesu ndiye dawa. Ako tayari kuponya madhara yote, ako tayari akubadilishe maisha yake katika jina la Yesu. Huo msiba wako leo nauondoa. Kama ni ndani ya ndoa, natangaza amani. Ndoa yako itakuwa msiba kwako wewe, ndoa yako itakuwa amani. Kama ni magonjwa ndani ya mwili, Bwana akuondolee huo msiba katika jina la Yesu. Sema amen. Ya, na wacha nikwambie, hakuna kitu Yesu anafurahia kama mtu aliyeponywa naye na akashuhudia. Lakini wengi wetu mnakuja tu mponye, hamtaki kushuhudia Bwana aliniponya, unanyamaza na msiba wako. Kuna mama leo simuoni kwa ibada, nimekuwa nikiomba na yeye hapa, ni wa ile nyumba dogo, na akaja kwa ofisi akaniambia, baba, mimi ni muoga wa kusimama madhabahuni kushuhudia, naomba nikupatie ushuhuda wangu. Nikamwambia mama, nipatie. Akaniambia, baba, sisi tuliingiliwa na watu wataka kuchukua shamba letu na nyumba zetu tumejenga vitu pale, na kesi ikaenda mahakamani, imetusumbua sana. Nikaja nikakwambia, ukaniombea, na uliponiombea ukaniambia amini Mungu, hii kesi imekwisha. Kweli niliomba naye, maana hakuna mahali pengine unaweza kupeleka kesi ikaamuliwa kwa haki isipokuwa mbele ya Bwana Yesu. Niliomba na yule mwanamke hapa, nimekuwa nikiomba na yeye tangu mwaka huu wote. Sasa wiki mbili zimeisha, ile kesi imeamuliwa, amerudishiwa shamba yake, amerudishiwa nyumba yake, na sasa ameanza tena kujenga upya. Haleluya! Yaani alileta kesi kwa Yesu mwenyewe. Yesu amemwondolea msiba. Alikuwa ameanza kufanya mahesabu, tutaanzia wapi? Hatuna pesa. Baba amekuwa mzee, mimi ni mzee, tunaenda kuanzia maisha wapi tena upya? Akawa na akili ambayo imemsumbua, ni msiba. Lakini kupitia maombi ya madhabahu hii, ule msiba umeondoka, haupo tena. Nyumba amerejeshewa, shamba imerejeshwa, maisha yameanza kwenda kama kawaida. Alikuwa mwenye furaha ya kuchangamuka. Yesu naye si kwamba alikuwa na haya ya kwamba amepona, alitaka watu wajue nguvu walio nayo. Haleluya! Ndio maana anasema nguvu imenitoka, nani amenigusa? Yeye angeendelea na safari yake, na hatuoni mahali pengine kwa Biblia wakisema ati akisema ameguswa. Hapa tunaona kwamba mama walimpelekea watu wengi ati wamguse, na wote waliomgusa walipona. Je, wewe umemgusa mpaka umekufa uko ndani yake, na bado uko na kansa ndani ya mwili wako, bado uko na diabetes, bado uko na magonjwa ya akili, bado nyumbani kwako hakunanga amani, bado waganga na wachawi wanakukimbiza, bado unakimbia waganga, wakikwambia tutakumaliza, unaogopa, unakaa na maisha ya hofu. Walikwambia hakuna mahali utaenda, bado unaogopa, na Yesu ako ndani yako. Tabia mbaya na itoa ndani yako kwa jina la Yesu. Hatutaogopa sauti zao, hata kama walikutisha, vitisho vyao leo vimefutika kwa damu ya Yesu. Walikwambia utakufa, nasema hautakufa. Walikwambia umekwisha, nasema hujakwisha wewe. Walisema hakuna mahali unaenda, nasema utaenda, utaenda, Tutaenda kwa jina la Yesu. Wanataka kutumia nyota yao wabadilike, hawatafanikiwa. Wewe nakuponya leo kwa jina la Yesu. Hili jina ni kubwa sana, limejaa neema, linaponya magonjwa, linaharibu kazi ya shetani. Mamilioni ya watu wanapona. Oh my God, oh, jina hili linaponya maji yakiwa na chumvi na mapooza, na inapona watu wanakunywa, linaponya madhara yote. Kuna mwanaume alikuwa ndani ya nyumba, yule mwanaume aligonjeka miaka mingi, miaka 38, amewekwa ndani ya birika, anangojea uponyaji. Hebu angalia lile birika lilijengwa. Hebu angalia hapa, lile birika lilijengwa na mtu anaitwa Suleimani alipokuwa anamjengea Mungu nyumba, akajenga birika nzuri na ikawekwa maji, na makerubi akatoka mbinguni akawa anakaa pale kando. Sasa kila siku ikifika saa 9 mchana, malaika alikuwa anashuka kwa yale maji, anayatibua. Akitibua yale maji, atakayefanikiwa kuingia kwa maji akiwa wa kwanza, huyo ndiye aliyekuwa anaponya. Hata kama ni ukwatu, hata kama ni kucha itagusa maji kwa ya kwanza, huyo mtu anapona. Sasa huyu mtu alikaa pale miaka 38 aponangi. Watu wao hawakaagi na yeye, walikuwa tu wanampelekea chakula wanamwacha pale. Hakupatikana mtu wa kukaa naye pale, at least siku moja amharakishe kuingia ndani ya maji ili apone. Ndugu ya ina maana hata watu wao walitaka akufe, hawakutaka aishi. Wangependa akufe, si wangekaa pale kwa maji? Wanaweza kujua sana. Wangetaka apone, si wangekaa pale karibu na yeye? Maana wanajua kabisa hiki kisima kimejengwa, hili birika limejengwa kwa ajili ya kuponya watu walio wagonjwa, na nilikuwa pale miaka mingi na watu walikuwa wanapona kila siku, na sheria ilikuwa moja tu, kila siku atapona mtu mmoja. Yesu alikuwa anaponya siku zote. Sikiza hapa vizuri. Sasa watu wao wakampeleka pale na akakaa pale miaka 38. Ndiyo maana wakati Yesu ameingia, anamwambia we mtu wataka kupona? Akaanza story, akamwambia Bwana, mimi sina mtu wa kunitupa ndani ya hili birika wakati maji yamefungishwa. Are we together? Yesu anajua hayo, anajua familia yao inataka akupe. Wacha nikwambie, ndio unakuta wakati mwingine hata ukiumwa ukiambiwa unaumwa hawajali, watajali siku watasikia umeenda ICU, watajali siku umekufa, ndio watakununulia sanduku la pesa. Na utakuta yule tajiri ambaye sasa hivi unamwombanga pesa, Paskasia, yule tajiri wa kwenu unamuombanga pesa, wakati kapita mambo yameharibika, nisaidie. Siku umekufa anasemanga sanduku nanunua peke yangu. Yes. Kuna mahali nilienda matanga, mjamaa alikuwa mgonjwa miaka mingi, alikuwa mshughulikie ugonjwa wake ungepona. Mtu mmoja wa familia ambaye angemsaidia kabisa apone, akasema mambo ya sanduku msiongee sana, sanduku nitanunua. Watu wakapiga piga nini? Pa, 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 kwa moyo wa furaha. Akasema hata chakula sasa mimi nitanunua. Watu wakapiga piga nini? Na gari ya kumbeba nitalipia. Yaani maswali yaliyoniingilia ni kwamba mlipokuwa mmsaidia akiwa hai, mlikataa kutoa hata shilingi ya kupeleka hospitalini. Lakini sasa amekufa, sasa pesa zinatoka kama moto. Je, maisha yako ni mara ngapi umetafuta msaada kwa familia wanaowahi kusaidia? Ni mara ngapi unawaambia jamani nalala njaa, wanacheka, wanakuongea vibaya, unafikiria ndio wanakupenda au watu hawakupendi. Narudia tena, watu hawakupendi. Na kama watu wanakupenda, kuna cha kwako wanakulanga. Ukiona unapendwa sana na watu, wanakulanga vya kwako, unavyo vya kuliwa. Tuko pamoja jamani? Ndanda, ukiona wanaume wanakuambia tunakupenda, huyu nakupenda, kuna kitu kizuri wapeanga. Hicho ndicho wanafanya wakupende, hata kikosekane ndio utajua hujui. Ukiona watu marafiki wanakuitaka saa yote, simu usiku na mchana, si kwamba wanakupenda, wanakupigiaga simu maana wanajua unasakuliwa, una vitu, watu hawakupendi. Jamaa amekaa pale miaka 38, unafikiria alikosa mtu wa kukaa naye pale? Alikosa mtu wa kukaa naye pale ili amsaidie?
Jamaa anamwambia Yesu, sina mtu wa kunisaidia mimi. Yesu akamwambia nataka kupona. Alipoona ana mabishano mengi, maana culture na mafundisho aliyofundishwa ni lazima kuwe na mtu wa kumsaidia kuingia ndani ya maji. Hayo ndio mafundisho alikuwa nayo. Yesu alipoona mabishano pale, alimwambia wewe bwana, chukua godoro lako, jitwike godoro lako uende nyumbani. Mara akawa mzima. Natangaza katika jina la Yesu, popote uko na msiba siku ya leo, Bwana akuponye. Popote unahitaji uponyaji, Yesu mwenyewe akuponye. Hata kama imani yako ni ya kijinga, na kutangazia Yesu akuponye. Hata kama uelewi, Yesu akuponye katika jina la Yesu. Sema kwa sauti, Yesu mponyaji mkuu. Rudia tena kwa sauti, rudia tena kwa sauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni mponyaji mkuu na hakuna mwingine anaweza akaponya mioyo na mwili kama Bwana Yesu. Natangaza habari ya uponyaji wa Yesu peke yake. Hebu tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume, kwa sababu leo nataka upone. Mafundisho haya ni ya kuponya kwanza akili na fikra zako. Ukipona utaponya na wengine katika jina la Yesu mwana aliye hai. Hebu tuangalie Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 5 mstari wa 12. Matendo ya Mitume 5 mstari wa 12. Maandiko yasema hivi, Matendo ya Mitume 5 kuanzia mstari wa 12 mpaka mstari wa 16. Matendo ya Mitume 5 kuanzia 12, tuende. Na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, nao wote waliokuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Suleimani. Na katika wote wengine hapana hata mmoja aliyethubutu kuambatana nao, ila watu waliowaadimiza, walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana, wengi wanaume na wanawake. Hata ikawa katika njia kuu, sikiza kwa makini, hata ikawa katika njia kuu hutoa nje wagonjwa na kuweka juu ya na kuweka kuwaweka juu ya majamvi na magodoro. Na Petero akija, ngawa kivuli chake kiwagushe, kimwangukie mmojawapo wao. Mstari wa 16. Nayo makutano ya watu ya miji iliyokuwa kando kando ya Yerusalemu wakakutanika, wakileta wagonjwa wao na waliouliwa na pepo wachafu, na wote wakaponywa. My God. Tunaangalia hapa naona kwamba hata mitume baada ya Yesu nao wakafanya kazi yao. Watu walikuwa mahali pamoja wakiomba katika ukumbi huu wa Suleimani, watu wakaponywa magonjwa na mitume, mpaka ikafika mahali ambapo wangebeba wagonjwa wote wakaweka katika njia kuu, angalau Petero akipita, my God, kivuli zake kimwangukie wapone. Bwana Yesu apewe sifa sana. Je, unaamini leo nikikuwekelea mkono utapona katika maisha yako yote katika jina la Yesu? Unaamini mara hii tunaenda kuponya mjukuu kwa jina la Yesu? Na mimi natangaza madhabahu hii iponye wagonjwa wote kwa damu ya Yesu. Kila atakayeingia kwa hii madhabahu akiwa mgonjwa apokee uponyaji wake. Kama unaumwa na kichwa leo, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Kama unaumwa na tumbo leo, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hebu shika mahali panakuuma wewe unaumwa. Shika mahali usikii vizuri. Na achilia uponyaji katika jina la Yesu. Na achilia uponyaji popote kunauma, pawe ni mapavi. Oh my God, iwe ni nyonga, iwe ni kichwa, iwe ni blood pressure, iwe ni damu inapanda shuka, iwe ni sukari, natangaza uponyaji, na achilia uponyaji sasa ndani ya nyumba. Oh my God, maandiko yanasema kwamba mitume akaponya watu wengi. Hata hapa natangaza uponyaji, utomaji wa tumbo, Uponyaji wa kuumwa kila eneo la maisha yako, upone, upone, upone. Ni nani huyo anaumwa na mgongo? Oh my God, oh my God, nasikia pendo kwa mgongo wangu. Kama unaumwa na mgongo, simama katika jina la Yesu. Bwana anaponya, Bwana anaponya. Unaumwa na mgongo, simama mbele. Leka baganda, leka baganda, unachumuliwa na back pain. Nasikia mgongo wangu hapa unauma. Nani huyo anaumwa na mgongo? Asimame kwa jina la Yesu. Njoo mbele, njoo mbele. Leka baganda, leka baganda. Mgongo unakusumbua, mgongo unakusumbua. Bwana anasema anaponya, anaponya magonjwa yote, anaponya magonjwa yote katika jina la Yesu. Natangaza kuanzia leo, mgongo wako uachilie, mgongo wako uachilie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mema iko kuja hapa, in the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mama, na kuponya mgongo na kichwa, na kuponya, na kuponya kwa jina la Yesu. Na achilie uponyaji, uponyaji kwa kichwa, uponyaji kwa mwili. Baba, shuka mponye, ponya blood pressure, ponya blood pressure hiyo inapanda sasa, na mgongo wake wote upone. Na achilia nguvu za Bwana, na achilia nguvu za Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa. Mama pona, mama pona, mama pona. Hili jina ni kubwa, halijawahi shindwa. Hili jina limejaa uponyaji, linaponya mwili wote, linaponya kila kona mwili wako. Toka pepo mchafu, toka pepo ya magonjwa katika jina la Yesu Mungu aliye hai. In Jesus name. Nipe semeni amen. Tulia pale kidogo. Weka mkono wako juu kila mmoja, sema Bwana Yesu, niponye magonjwa yote, magonjwa ya mgongo, magonjwa ya mwili, magonjwa ya kila namna, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, leo napona kabisa. Sema amen. Naomba sikiza kidogo. Sasa iko hivi, katika karne ya leo, badala tuende tukaponya wagonjwa, tunapigana dini kwa dini. Ni dini gani nzuri kuliko dini nyingine? Ni dini gani nzuri kuliko dini nyingine? Sisi muungano wetu tunaamini imani hizi na wanaziandika. Imani kubwa ni Biblia. Natangaza kutoka siku ya leo, hata ukasikia dini ikiongea habari zangu usiniambie mimi. Mimi nataka kwenda mbele ya Bwana Yesu nikaponya watu katika jina la Yesu, nikaponya mioyo yao, nikaponya miili yao kwa mamlaka ya nani? Surani nimeshagundua mikono yangu inaponya mwanamke aliyetasa na akazaa mtoto. Nimewekelea wengi wakapona, na sasa nimeamua naenda kuponya mji huu kwa damu ya Yesu. Nitakuwa natoka kuponya watu kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Nitapita manyumbani mwao nikiuliza kuna mgonjwa niombee, maana mimi naamini kanisa likiongezeka kwa sababu ya matendo makuu ya Mungu, alikuongezeka kwa sababu ya kitu kingine, maana watu walipona magonjwa na makusanyiko wakaleta wagonjwa. Yesu alipokuwa walileta wagonjwa kwa Yesu, mitume pia nao walipelekea wagonjwa kwa Yesu. Kwa nini niende kaburini nikiwa mgonjwa? Nitaenda kaburini nikiwa mzima mzima, nikiwa nimesimama kama askari wa kijeshi. Sema amen. Sitaki kupelekwa kaburini na magonjwa, nimekataa. Wala sitawahi ingia ICU, wala sitawahi vunjika mguu, wala sitavunjika mfupa wangu, wala sitawahi pasuliwa na kisu katika mwili wangu, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Mbinguni naenda nikiwa mzima mzima, jamani. Sitaki kuwa na kilema mbinguni. Hati Bwana Yesu anaponya, anza kutangaza kwa jina la Yesu. Sema nimekataa. Yesu anaponya. Kataa magonjwa, kataa kushindwa, kataa, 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 kataa. Reka maganda, raka sanda la masanda, reka maganda. Hiyo damu yako wewe, hiyo inaweza blood pressure ya kushuka, hiyo naikomesha kwa jina la Yesu. Hiyo ya kupanda na isusa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natangaza kila mmoja afunguliwe popote amefungwa, vifungo vya magonjwa ya kila namna viondoke, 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 viondoke. Siendi mbinguni mimi nikiwa na magonjwa. Hey! Sema amen. Yaani Yesu alimwendea yule mtu miaka 38 akamwambia wataka kupona? Kwa nini hakumwambia okoka uende mbinguni kwanza? Wataka kupona? Bwana asifiwe sana. Na wewe bado unaumwa, unaumwa nini wewe? Mbona uolewi? Mbona upate mume na mwana wanaume umejaa duniani?
Wamejaa kila kona, wamejaa kule wanakunywa pombe. Sisi tuwaite waokoke waje waoe watoto wetu. Kwa nini unazaa watoto umelea ukanyonyesha hawaolewi? Kwa nini maisha yakuwa namna hiyo? Ni nini kibaya kile kwako? Something wrong. Inua kiwango chako cha imani na uwape kwa jina la Yesu. Nilipoingia katika tumbo la mama yangu, Mungu hakujadiliana na wao, walijikutana pamoja wakanizaa. Bwana, laana zote za mabibi na mababu na watu wa zamani hazitanifuata mimi kwa jina la Yesu. Sema amen. Weka mkono wako, sema kwa jina la Yesu, neno lolote lililotamkwa kinyume changu lifutike kwa jina la Yesu. Nitaishi maisha ya amani, maisha ya furaha, bila kuonewa na shetani, bila kuonewa na ibilisi. Nimejitangazia mimi mwenyewe na nimeamini kama yule mwanamke aliyeenda kinyume nyume akagusa pindo la Yesu, na mimi leo nagusa pinde la vazi la Yesu, maana Yesu anaponya magonjwa, magonjwa ya kila aina. Leo napona, leo napona kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina lenye nguvu, jina lenye uweza na mamlaka, linaponya magonjwa yote. My God. Hallelujah. This name is very high. Hakuna jina lingine kama hili. Na hakuna mahali Yesu aliwaambia hata mkifa na magonjwa mtaenda mbinguni. Hapana. Aliwaambia endeni mkaponye magonjwa. Hakuambia wataenda mbinguni wakipona wakiwa wamekufa. Uongo kabisa. Hakuna mahali maandiko yanasema ya kwamba hatutaishi maisha ya magonjwa ndio mbinguni. Uongo kabisa. Hata mimi navumilia tu. Navumilia tu Yesu arudi na magonjwa yangu. Sijali nitalipwa kule mbinguni. Wacha nikuambie, imani ndogo hiyo bwana, hiyo. Imani ya kijinga hiyo. Imani ya ujinga kabisa. Imani ya utapeli wa kipepo hiyo. Nitaponea mbinguni, nitalipwa tu, nitavumilia. Unaishi maisha ya uchungu siku zote. Ukilala huku mfupa inalia uchungu huku. Ukitembea miguu haitembei vizuri. Kichwa kinauma jioni, kinauma asubuhi, kinauma usiku. Na unasema unaenda mbinguni, hata mimi Yesu ataniponya tu. Lini? Kama sio sasa, ni sasa hivi kwa jina la Yesu. Wewe unataka aje kukuponya lini wewe? Siku itafika tu nitapona. Sitaki kuwa kama yule mjinga yule alikuwa pale kisiwa cha Bethsaida miaka 38 akingojea anguke. Si angejitupa mwenyewe huko ndani. Wewe kama una mtu wa kukutupa, jitupe mwenyewe bwana. Wacha hiyo heshima ya dini yenu. Hata dini yetu tu ukikufa usiku na heshima. Kuna maana gani bwana Mama Meja ukufe na heshima, ukufe usiku na heshima, lakini kile kimekuua ni kuumwa na tumbo? Na Apostle Zakayo ako hapa, anaweza wekelea tumbo lako mikono likapona. Haleluya. Yaani Apostle ako hapa awekelee mikono tu na anakuhakikishia tumbo lako litapona. Alafu niambie ungoje mpaka uende kaburini ili usiku na heshima. Si ndio bahati mbaya, si ndio pepo chafu kwa damu ya Yesu. Na isiwe kwa maisha yako, na ikemea kabisa. Itoke kwa anga yako kwa damu ya Yesu. Kulikuwa na mwanamke aliitwa Ana. Ana hakusema ati mume wake alimwambia hata kama una watoto, mimi ni zaidi ya watoto 10. Amwambia, hiyo umeniambia hapana, nataka tu mtoto aingie hapa mimi wa kwangu mwenyewe. Mume wake amemfariji mpaka amempa zawadi. Ana anamwambia hapana bwana, sitosekeleki. Raha ya mwanamke ni wakati ya tumbo limetoka nje. Hiyo ni raha ya mwanamke. Hata akipita barabarani anapita mpaka na kamaliko ka tumbo nikifanya namna hii. Unajua mimi nimekuwa na kitambi kikubwa lakini hakijawahi sifiwa. Lakini mwanamke akiwa na kamiba, alafu amevaa kanzu kazuri, alafu anacheka cheka vizuri, hata akipita barabara kila mtu anatamani kumwangalia kwa sababu ya uzuri wa Bwana ulio ndani yake. Jamani, oh my God, hata kama tumbo lako halizai, nalifungua kwa jina la Yesu, nalifungua kwa jina la Yesu. Endeni mwambie matasa wote, nimeamua naenda kufungua matumbo yote ya waliofungwa katika jina la Yesu. Maana mwanamke Ana alimwambia mume wake ati wewe zaidi ya watoto 10. Uongo, uongo. Akamwambia Mungu, nataka wa kwangu mimi aliyetoka katika tumbo langu.
Alafu akamwambia Mungu, ukinipa nitakurudishia, akutumikie milele. Mungu akaangalia Israeli akaona kuna upungufu wa nabii, kwa sababu Eli alikuwa amefutwa na Mungu. Akajua hapa nimepata chuma, nilikuwa nataka nabii atakayetawala hii Israeli. Kumbe mwanamke aliona maono. Oh my God! Bwana akasikia, ati utanirudishia? Ndio. Akamwambia sawa, na mimi nitakupatia. Elikana alikuwa ameketi juu ya kiti, akateremka polepole, akakuta kimwanamke pale kimelala fofofo, makamazi, mate anatembea. Akamwambia ondoka hapa mwanamke na divai yako. Mwanamke akamwambia mimi hapana, mama, hapana, mimi sio mlevi, nimemimina moyo wangu mbele ya macho ya Bwana. Eli akamwambia basi, amuka, enda nyumbani kwa amani, Bwana akujalie haja ya moyo wako. Yule mwanamke akaamuka, akaoga, akala, akaenda nyumbani mwenye matumaini. Akafika nyumbani, akamwandalia mzee maziwa na chakula kizuri, akamwekea miogo pale, hata korosho alikula mzee siku hiyo. Mzee akaandaliwa na mama mwenye matumaini, akajua leo lazima kitaumana. Haleluya! Usiku huo huo huo, kile kimetafutwa miaka mingi, baada ya mzee kula tumiogo kidogo, amekula karanga kidogo, amekula korosho kidogo, nakwambia inachekesha. Oh my God! Akaingia ndani ya chumba chake mwanamke mwenye matumaini, kile kilikuwa hakiwezekani. Usiku huo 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 Ana akapokea mimba. Natangaza kwa jina la Yesu, kile kimecheleweshwa kwa jina la Yesu kiharakishwe, kile kimeibiwa kwa jina la Yesu kirejeshwe. Tamanio la moyo wako na haya ya moyo wako leo naiachilia katika jina la Yesu. Ondokewa na msiba wako leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana akapata mtoto na yule mtoto akawa nabii. Hata wa leo tunasoma habari zake, anaitwa Nabii Samueli. Na baada ya kupata Nabii Samueli akarudi akazaa watoto wengine 7. Imagine vile wanakudharau juu hauna hela, kumbe ipo siku utasimamisha gari wapigie maji kidogo, katika jina la Yesu. Hao waliokudharau sababu hauna, siku moja ukinunua gari unahakikisha umepita mahali kuna maji, ukiwakuta tu wapigie maji kidogo, alafu weka gari pale, baba jamani, poleni jamani, ili wajue walikudharau, lakini Bwana amekukumbuka. Hiyo neema ishuke juu yako jioni ya leo katika jina la Yesu. Maana walikuona hufai, lakini mara hii kwa jina la Yesu unafanya nini? Imagine huyo mwanamke alitoka na damu miaka mingi, vile walimdharau kijiji kizima, walimuona kuwa hafai, angeweza kukaa karibu na watu kwa sababu ya aibu. Aibu ilikuwa imejaa ndani yake, lakini wakati mambo yalienda vizuri, moyo ulifurahi. Natangaza furaha ndani ya kanisa jioni ya leo. Hicho umekosa, pokea kwa jina la Yesu. Nasema pokea kwa jina la Yesu. Hicho chako kimeibiwa leo kirejee kwa jina la Yesu. Na achilia baraka ya Bwana juu yenu, na achilia ulinzi wa Bwana juu yenu, juu ya watoto wenu, juu ya wajukuu wenu. Kila mmoja apokee baraka zake. Huo msiba na uondoke leo. Misiba mliowekewa na shetani na iondoa katika jina la Yesu. Na watangazia kuinuliwa na Bwana, na watangazia kubarikiwa na Bwana, na watangazia baraka mpya, na watangazia neema mpya. Ninatembea, nani ako tayari apokee hicho Bwana anatamani? Pokea, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Mateso yote yaondoke, mateso, mahangaiko, kwa damu ya Yesu. Na achilia moto ndani ya nyumba jioni ya leo. Yeyote amefunga mikono yake, naifungua mikono yako sasa, naifungua mikono yako sasa, nafungua kichwa chako sasa, nafungua, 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 nafungua roho ya usumbufu inayokusumbua kila mara, leo nakufungua, leo nakufungua kila roho inayotesa maisha ya mtoto huyu, naitoa, toka, toka, toka roho mbaya kwa jina la Yesu. Free in the mighty name of Jesus. Sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo maisha yangu yamepona, Sema amen. Mwambie mwenzako Yesu ni mponyaji mkuu. Yesu ni nani? Na wangapi wanaamini wamepona jioni ya leo katika jina la Yesu? Yaani leo nataka niashirie neema mtalala kama vitoto vidogo. Yaani natamani kabisa huu mji utaharuki tukiponya wagonjwa. Na nimetangaza kwa hiyo mkutano unaokuja wagonjwa waletwe Bagamoyo nzima, tutatangaza waletwe Bagamoyo nzima wamuone Mungu tunayemwabudu tunayemtumikia. Mpe Yesu makofi mazuri. Hebu tuangalie kitabu tena cha Matendo ya Mitume 19 mstari wa 11. Hapo ndio nataka nimalizie, na Bwana awabariki sana. Matendo ya Mitume 19 mstari wa 11 katika jina la Yesu na 12. Maandiko yasema hivi: Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza kupita kawaida, hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Oh my God! Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu ya waliopangawa na mapepo, wakisema, nawaapisa kwa Yesu yule aliyehubiriwa na Paulo. Walikuwako wana wa mtu mmoja Skewa, Myahudi kuhani, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini nyinyi ni akina nani? Yule mtu aliyepangawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wa ushi na kujeruhiwa. Maandiko yasema ya kwamba Paulo alifanya kazi na alifanya miujiza isiyokuwa ya kawaida. Aliponya wagonjwa, na maajabu ni kwamba hata vitambaa vikaombewa, hata akatoa mavazi yake akawapa, wakapelekea wagonjwa. Saa hii nikikwambia njoo na vitambaa hapa niviombee, mupelekee wagonjwa, mtambue huyo mchungaji ni mchawi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hiyo ndio desturi, maana mponi, sababu wanaopinga dini ni walio ndani ya dini, wanaopinga Yesu ni walio ndani ya nani? Maana tunafanya yale yaliyofanywa na Yesu na mitume. Paulo akachukua vitambaa akaviombea, akawapatia, wapelekeeni wagonjwa manyumbani mwenu. Akachukua manguo akayaombea, pelekeeni wagonjwa wakavae. Yale manguo yalipofikia wagonjwa na vile vitambaa, maandiko yasema ya kwamba wakapona, hata mapepo yakawatoka huko nyumbani. Jina la Yesu, hata ukiombea nguo, hata karatasi, nikupatie nikwambie, mpelekee mgonjwa alalie, atapona kwa jina la Yesu. La muhimu tu ni kuamini. Amen. Lakini saa hii shika kitambaa pelekea mgonjwa. Hapo ni kwa wapangani hao hayaokoka hao. Lakini tunaona waliofanya hiyo kazi, waliofanya yale maneno, hata anatangaza kwa jina la Yesu. Kwa mkutano, kama kuna wagonjwa hata kuja, njooni na vitambaa vyenu, njooni na manguo zao, yaombewe, muwapelekee wakapone. Kwa nini tukae na wagonjwa wakati Yesu anaponya? Nakataa, nakataa magonjwa. Yesu anaponya, Yesu anaponya, nakataa katika jina la Yesu. Ni hatia kuumwa na kichwa ovyo ovyo, ni hatia kuumwa na tumbo ovyo ovyo, ni hatia ana kutolewa, ni hatia kutopata mume na mke, ni hatia. Nasema ni hatia. Ile jina sio la msaa baba, ile jina lina nguvu nyingi sana. Katika jina Yesu tunaona pale kwa Biblia mtu mmoja alikuwa na watoto 7, anaitwa Sikewa. Wakaanza kujifanya na wao pia wanatoa mapepo. Hili jina lisesewi hii. Wakaanza kujifanya wanatoa mapepo. Wakaenda wakakuta mtu mwenye pepo, wakaamuru lile pepo kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo, tunakuamuru toka. Yule pepo akawaangalia, akawauliza, jamani, pa Yesu namjua, Paulo namjua, na nyinyi ni akina nani?
Yule pepo akawararua wote, akararua akawaacha usi, watu saba wakakimbia. Sikizeni nikuambie, mimi nikiwa hapa peke yangu, hata wakija watu 500 wenye kupangawa na mapepo, kwa jina la Yesu watalala chini ya nyayo zangu, maana mamlaka na yayo na Yesu ni naye. Yule mwanaume akawararua. Jina la Yesu sio la kutana na misaa, halina misaa ndani yake jamani. Tungekuwa na misaa Bagamoyo, wangekuwa wametumaliza. Wanaotuongea vibaya wangekuwa wametuua, na hata waganga wa kienyeji wangetumaliza. Hatuna msaa na jina la Yesu. Hili jina leo nalitangaza, litembee kwa maisha yako, libadilishe maisha yako, liponye maisha yako, likuondolee diabetes, likuondolee magonjwa ya sukari, likuondolee magonjwa ya presa, kuumwa ovyo ovyo, kukosa kazi, biashara ya hasara. Leo jina la Yesu limesimama imara, linaenda kuinua watu wa Mungu. Ninawaombea wote jioni ya leo, ili jina lisimame, hata kama mtoto wako ni mjinga, haelewi masomo, akiingia kwa jina la Yesu ujinga unatoweka. Watoto wako wapate mitihani wote, watoto wako wapate elimu wote, nyumba yako ibadilike kabisa katika jina la Yesu. Natangaza kwa mamlaka, hata humu nje nimekanyanga, unaenda kupona kwa jina la Yesu. Popote shetani amejificha, kwa jina la Yesu tutamutoa, tutamung'oa. Haleluya! Jina la Yesu ni ngome imara, mwenye haki akilikimbilia anakuwa salama. Maisha yako umepita ugumu mwingi mno, unateseka sana, lakini Yesu ni mponyaji mkuu. Hakuna mwingine anayeponya. Yesu ni mponyaji mkuu. Nimeshuhudia akiponya magonjwa mbalimbali na maisha ya watu mbalimbali. Nimeshuhudia akiinua watu mbalimbali. Jina la Yesu ni mponyaji mkuu. Mungu na alibariki neno lake jioni ya leo.